Kweli kwamba tumekutana jana na Mheshimiwa Gambo ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha mnamo saa 5, na tuliongea mambo mengi sana. Tuliongea mambo mengi kidogo na yeye. Tukutana naye, Gambo ni jirani yangu kule Bullet. Wakati napita nikutana naye kwa na kwa barabara kuna mheshimiwa diwani anafanyika. Kama kiongozi mwenzangu nilipaswa kushuka na nikasalimia naye. Tukaongea. Sasa nimeona kwenye mitandao mambo mengi sana yamesambaa kuhusu Doita na watu wengine wakituhumu kwamba labda anataka nihame chama, nimekuwa msaliti. Lugha nyingi tu zimetumika. Kwanza nawasikitikia sana watu wote ambao wamecomment comments ambazo zimekuwa very negative na picha hiyo. Jamani, sisi sote ni viongozi. Gambo ni mkuu wa mkoa, yuko kikatiba, na mimi niko pia niko kikatiba. Na kazi yetu kwa pamoja, kila mtu na nafasi yake, ni kutatua kero za wananchi. Tunapokutana naye hatuna uadui, sina ugomvi naye. Tunatofautiana tu kwenye hoja, labda tunasimamia nini, lakini all in all ni kiongozi mwenzangu. Sasa huyu anayedhani kwamba kukutana na Gambo, kuongea naye, kupiga naye picha ni kama chama, huo ni upeo mdogo. Naomba niwashauri wanachama wenzangu wa Chadema, tukomae na tukue kisiasa, tusiwe na uadui wa aina hiyo. Wengine hatuyumbi kwenye msimamo yetu. Mimi ni Chadema na nitaendelea kuwa Chadema. Kazi yangu kubwa ni kutetea wananchi wangu kwa sauti yao mpaka hapo 2020, na nitaiona uchaguzi mwingine kama diwani tena na sio vinginevyo. Kwa hiyo naomba niwaase watu wa Arusha na Tanzania kwa ujumla kwamba sioni sababu ya kukimbiana, sioni sababu ya kutengana, sioni sababu ya kukwepana tunapokutana viongozi. Kuna kila sababu ya kukaa pamoja na kujadiliana ni namna gani tunatatua kero za wananchi. Waogopeni sana na wajificha, lakini sisi tunajitokeza na kuongea hadharani na kama ni adui ni upeo mdogo. Ninawashauri tukomae na tukue kisiasa. Mimi ni mwalimu wa siasa, mimi nafundisha masomo ya civics na history. Kwa naelewa ninachokifanya. Sijafundishwa kwenye elimu yangu kwamba eti ukutana na mpinzani mkimbie. Nimefundishwa kujenga umoja, kusimamia ukweli, kuwa mwadilifu, kuwa mkweli na kukemea uovu bila kuogopa. Haijalishi tumekula pamoja au tumekaa pamoja, kupiga pamoja picha, lakini ikifika mahali kutetea jamii na akikosea kuelezana ukweli ndio busara kubwa. Kwa hiyo sihami chama na wala sitegemei kuhama. Wewe unanisemea nani kakutuma? Jitathmini wewe unayesema kuhusu wenzio, wewe nadhani uko njiani kuhama, lakini si mtu ambaye hajafanya lolote.